Akiwa mikononi mwa Billy Drago alikuwa anaendelea kupata mateso makubwa, ndipo kilipoandaliwa squad maalum Operation Longbow ili kwenda kujaribu kumkomboa huyo msichana kutoka mikononi mwa Billy Drago. Ndege hilo bado lilikuwa kwenye anga za juu. Tukirudi katika kisiwa, zoefu katika kutumia madawa ya kulevya Billy Drago alikuwa anajaribu kumwonyesha msichana aliyekuwa anaitwa Shannon Tweed aliyecheza kama Miriam.
Best.
For $5 million.
Na kama milioni 5 katika madawa haya.
And
Ukikubaliana kuungana na mimi katika shughuli hizi, unaweza ukapata madawa kidogo.
world.
About delivery. I will
Sasa nataka nione kama utaweza kuwa umekubali kuniachia.
A money back.
Unaweza saa ingine wasikutafute,
Shipment is seized. Our diamonds are returned.
wanaweza kabisa wakasizi shughuli zako zote.
I have taken steps.
Mimi nitachukua hatua.
It's seized again.
Yeyote anayetaka kuniletea unyama, ujue mimi huwa siogopi mtu yeyote.
I will guarantee
Nakwambia na kuhakikishia, hata Mungu simuogopi mimi.
100%.
This is
Nitakupa asilimia 30 ya shughuli zangu kama utakuwa umekubali kuficha siri zangu.
All right, gentlemen.
Unipe asilimia 100.
Roger that.
Okay, makomando sasa hivi mkae tayari, ni wakati wa kuruka kutoka kwenye ndege. Kila komando pale alikokuwa amekaa kwenye Elcruz 130 aliandaa na bunduki inaitwa Katamiti, na yenyewe ilikuwa standby tayari kuruka pamoja na makomando. Sehemu alikokuwa Billy Drago, sehemu zote alikuwa ameeneza ulinzi, ili hivyo siku za kushuka ilikuwa ni time za asubuhi, wakiwa wanawania kufanya kitu kinachoitwa dawn attack.
One that says I'm gonna
Hawakuchelea baada ya kuingia kwenye pwani ya San Dominico. Makomando walianza kujikokota taratibu katika kitu kinachoitwa advanced contact ili kunyemelea pale alikokuwa Billy Drago, waone kama Shannon Tweed, msichana Miriam, wataweza kumrudisha salama.
Listen up. Airport is two clicks overland.
Wote upande wa kushoto.
Mile up short.
Kumbuka tutakwenda watatu watatu.
Do it, but to do it.
Watatu upande mwingine, watatu upande mwingine. Tutakwenda pamoja. Tutakwenda pamoja. Unajua sisi tunaaminiana.
Me money.
Huwa mpira wetu tunacheza staili moja. Ilikuwa ni gari la kijeshi la maadui wauza madawa ya kulevya. Komando walituma, akuwa mwingine alikuwa ni Carl Weathers kwenda kunyemelea hilo gari. Inawezekana waliteke. Hapo akatoa. Kuna piga kabali. Kimya kimya. Ingia ndani na kuchukua zile uniform na kuvaa moja kwa moja bila kuogopa. Komanda akaingia kwenye lile gari kuelekea moja kwa moja kwenye kambi.
Hey, Mikey. Carl.
Kao vipi, namna gani huko? Naona mhudumu anasogea katika sehemu anakopumzikia Carlos. Alafu kwa mbali naona mwingine anayehudumia shamba la maua katika sehemu ya Carlos. Na huko pande mwingine naona makomando wengine katika sehemu ya madawa ya kulevya wanaingia kwenye jipu ya 109 mm. Jipu hizi ambazo zinabeba mzinga wa 109 mm unaopiga direct moja kwa moja kutoka kwenye jipu, zilikuwa zinatumika na wauza madawa ya kulevya katika kulinda biashara ya haramu. Vipi, namna gani? Unaona nini huko?
Someone's coming.
Naona Carlos anasogea sasa, anaelekea sehemu ya kwenda kupata chai ya asubuhi. Vipi, tumpige risasi? Subiri kwanza, subiri kwanza. Kimpiga risasi naweza tukaharibu misheni nzima.
He's like clockwork. Every morning he comes out at dawn to read all the finance.
Kila time za asubuhi wanakuja hapa. Kwa mwingine alikuwa ni Franco. Franco alikuwa karibu kabisa na Hulk Hogan. Ile gari ambalo limetekwa na maadui lilifika katika sehemu ya kukaguliwa. Vipi, ni nani? Peter. Askari huyu alikuwa ni mzembe dhaifu, aliruhusu lile gari akujua kwamba tayari lilikuwa limeshatekwa na maadui. Piga kabali.
We'll grab him when Roy blows the warehouse.
Nasoma magazeti ya asubuhi kujua kuna taarifa gani, kama anatafutwa au vipi. Carlos baada ya kuwa amecheki na kuangalia kwenye magazeti hapakuwa na taarifa yoyote inayomhusu.
Went to take a whiz.
Aliondoka na kurudi katika sehemu yake. Vipi, tufuate? Hapana, tuzungukie upande mwingine. Komando Carl Weathers, kumbuka alicheza katika picha ya Predator. Alikuwa anaendelea kuhangaika kwa chini chini akiwa anaendelea kupanda viazi. Wameshaizunguka kambi. Ndani ya hiyo kambi, kumbe huyu aliyekuja naye ambaye alikuwa ni msaidizi wa Hogan alikuwa ameshawauza wenzake. Makomando mara kwa mara wakigundua kama sehemu kuna bomu, wanaweza mbona kuna kitu hapa? Hey, tumeuzwa nini? Taweza zina kutoka. Toka mbio. Komando alitoka mbio. Anatoka tu jengo linalipuka. Kitu gani hiki? Nani katika haya mabomu?
There goes the hangar, right on time.
Zetu kidogo waende na maji. Ilikuwa ni wale wawili waliobakia wanalinda usalama kwa nje. Hawa wawili waliobakia wanalinda usalama kwa nje walipoona mlipuko, walidhani wenzao bila shaka wamekwenda na maji.
Come on, let's
Maaskari waliokuwa wanalinda ile kambi ya wauza madawa ya kulevya walitoka mkuku mkuku. Sasa ilikuwa ni kutupiana njugu. Mmoja kati ya makomanda alikuwa anaitwa JJ, tandikwa risasi na kutoka chini. Komanda wajaribu kuwazunguka maadui. Carl Weathers na wenzake. Kwambia ndani ya mpambano huo ilikuwa ni patashika nyanyabusa kupasuka. Palichukua katamiti wa aina mchezo, hata kama umejizika kwenye andaki na kufukua. Silaha hii ya katamiti ambayo ni 6 in 1 ianza kufanya vitu vyake. Muna mlinzi kwenye sehemu ya kulinda, sehemu ya lindo, mtungulia mbali. Sehemu nyingine alikuwa ni Carl Weathers Commando. Usikose kufika kwa bana Amazon Video Library. Utakuta mikanda aina mbalimbali ya Kizungu, ya Kihindi, ya Kinigeria ambayo imetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili, hususan zilizotafsiriwa na Rufufu. Bwana Amazon peke yake katika mji wa Tabora, anayeongoza kwa kuwa na VCD, DVD, CD hasa mbalimbali ambazo zimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili hususan na Mkandara Rufufu. Pigia simu Amazon 0745 11 77 75 uweze kupata picha zinazong'ara katika skrini zenye copy original na zenye sauti stereo. Jiepushe na kununua kanda barabarani zilizoandikwa Rufufu na kuta ndani hakuna rufufu, kuta watu wengine tofauti na rufufu. Amazon unaweza kutumia mikanda popote ulipo katika Tanzania, popote ulipo katika Afrika Mashariki na Kati. Jiepushe na kunyonya kanda katika mitaa, utapata kanda mbovu zenye printi mbovu. Usije ukanunua mbuzi kwenye gunia. Wote mnakaribishwa.